Karibu. Mamia ya waandamanaji wamejitokeza hii leo katikati ya jiji la Mombasa na kuungana na Wakenya wengine katika kuadhimisha mwaka mmoja tangu maandamano ya mwaka jana ya kupinga mswada wa fedha yaliyosababisha vifo vya vijana kadhaa. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Quinto Wafula, maandamano yalikuwa ya amani ila vurugu ikashuhudiwa mwishoni pale sehemu ya waandamanaji ilipokosa kufuata maagizo ya kumaliza maandamano, hivyo kusababisha makabiliano na polisi. Tazama.
Jumatano asubuhi katikati mwa jiji la Mombasa, kundi la waandamanaji lilijitokeza, maafisa wa polisi wakiandamana nao kuhakikisha usalama. Msafara ulianzia katika kanisa la ACK Cathedral, kisha wakafululiza hadi eneo la Mapembeni walipoanza rasmi maandamano yao kwa kuwasha mishumaa kama ishara ya kuomboleza Wakenya ambao wamedaiwa kuuawa kwa mtutu wa bunduki za polisi.
We want to remember those who went before us. We want to remember the heroes and the heroines.
Justice, wale vijana wenye wanauliwa huko nje, innocent soul wanauliwa bila sababu. Sasa inasitikiza kama vijana sisi.
Waliojitokeza wakielekezea serikali lawama ya kukosa kushughulikia lalama zao licha ya kipindi kirefu cha kupaza sauti.
Fidia hata familia zetu hawapatiwi. Na pia hii ni Kenya ambao wanasema kwamba they must kill us because they have got money to compensate our parents. Sisi hatutaki compensation. Tunataka nchi ambayo iko na amani, nchi ambayo iko na haki kwa binadamu.
Tunataka justice for Albert and for our financial bill we want it to be clear. We are tired of being corrupt.
Kwa sababu tunataka watoto wasome, tunataka watu watibiwe na tunataka watu waweze ku afford basic needs.
Wameapa kurejea mitaani tena iwapo hatua mahususi hazitachukuliwa ili kurekebisha sehemu wanazodai zimetelekezwa kitaifa.
Ilikuwa tunataka hali ya maisha ishuke chini, bei ya chakula ishuke chini, bei ya huduma ya afya ishuke chini, watoto wasome vizuri, elimu bora, na tunaona pia waweze kulipa wafanyikazi wa serikali.
He tries to create a greater economy whereby there will be so many ways, so many portals that sisi tunaweza pata something.
There are many issues ambao wamesema ni shida hapa Kenya na lazima tuwasikilize every single issue. That's why we have a petition wameandika wao wenyewe, hata si mimi. Me, I'm just here to support and to amplify the voices of young people.
Msafara huu ulizidi kuongezeka ukidaiwa kuingiwa na magenge ya kihuni, ila hilo halikuusitisha, kwani ulifululiza hadi eneo la Mwembe Tayari, Sabasaba, Buxton, mzunguko wa Fountanella, kisha kutamatika katika ofisi za kamishna wa kaunti hiyo ambapo waliwasilisha matakwa yao.
Hatuna fujo na mtu yoyote, na tumekuja hapa kwa county commissioner ili atuelezee assurance kutoka kwa serikali, watuambie mbivu na mbichi, manake bado kuna ghadhabu mingi sana huku nje.
Tutapokea hiyo barua yenyu, alafu tuweze kumalizia hapa.
Baada ya kuwasilisha matakwa yao kwa kamishna, waandamanaji waliraiwa kuondoka na kutamatisha maandamano ili kupisha kawaida jijini humo, ila sehemu ya waandamanaji waliodaiwa kuwa wenye nia kutekeleza uhalifu wakakiuka maagizo hayo, hali iliyopelekea maafisa wa polisi kukabiliana nao.
Na baada ya maandamano haya ambayo yamesitiza shughuli katikati mwa jiji la Mombasa, swali ni je, hatua zitachukuliwa na idara husika? Wakenya watapokea haki ambayo wanadai mitaani? Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.